Hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kufanyia mabadiliko mpangilio wa usimamizi wa ofisi ya rais na kubadilisha jina la ofisi yake kuwa ofisi kuu ya rais, kinyume na ilivyojulikana awali kama ofisi ya urais, imetajwa kuwa mojawapo ya mikakati ya kujiandaa kwa siasa za urithi za mwaka 2022. Wataalamu wa katiba wamedokeza kuwa hatua ya rais haina makosa yoyote, lakini inaonekana kama inayolenga kumharibia nafasi ya kutoa urais naibu wake William Ruto. Zainab Ismail anasimulia zaidi.
Agizo maalum la Rais Kenyatta maarufu Executive Order Number 1 la mwaka 2020 lililotolewa kwa umma jana linatoa mabadiliko kadhaa katika mipangilio ya utendekazi wa serikali. Lakini kilichoiteka makini ya wengi ni kubadilishwa kwa jina la ofisi ya urais kwa ofisi kuu ya rais na kuiweka ofisi ya naibu rais chini ya ofisi kuu ya rais. Hili linamaanisha nini?
While all the executive orders since 2013 have talked about the presidency, the executive order was said to be issued by the presidency. The office under which the president and the deputy president lies was always called the presidency. That has changed. The executive order is now issued by the president, and the office is now stated as the office of the executive office of the president. In legal terms, that means that makes no difference. The so-called presidency was always a legal myth. It was a political myth because the president is a constitutional office and it is not a shared office. But politically, it was important to give the impression that it was a shared presidency.
What this executive order has in fact achieved is to rip off all the functions that the deputy president was doing and reassign them or disperse them to the cabinet. So we are going to see an increasingly isolated deputy president without real functions, without real power. So he'll be in office, an office without portfolio.
Japo mabadiliko hayo yanaweza kuonekana kama mabadiliko ya kawaida ili kuboresha utendakazi, wachanganuzi wa masuala ya sera na uongozi wanasema lina athari za kisiasa kwa naibu rais.
The president has expressed an intention to frustrate the deputy president and is looking at legal interventions to support that. So the executive order is part of the continuation of the philosophy of isolation. The deputy president is routinely, systematically being isolated from government.
Wachanganuzi wa siasa wanadai hii ni hatua ya punde ya Rais Kenyatta kumdhalilisha naibu wake.
You can see that BBI politics is getting into play because the president is now becoming more deliberate, that is only going to work with those ministers and leaders that advance his political agenda, which has been reduced into the Big Four agenda.
Mwaka 2013 waliposhika hatamu za uongozi, rais na naibu wake walionekana kuongoza taifa kwa pamoja na ushirikiano. Rais Kenyatta aliasisi afisi kuu ya naibu rais ambayo ilihudumu kwa kujisimamia. Zainab Ismail, NTV.